Jamani, habarini saizi, kwa mara nyingine tena naomba tuweze kukaa mkao wa kura elimu ya ujenzi, wa kupata elimu ya ujenzi katika fahamu zetu, katika vinywa vyetu na katika ubongo wetu. Je, unajua leo nataka kuzungumzia nini? Kitu ambacho nataka kukufundisha leo hapa ni hiki: zifahamu sababu muhimu za kuweka uzio kwenye eneo la ujenzi. Zifahamu sababu za kuweka au za kujenga fensi sehemu inapofanyika ujenzi. Najua wengi ili huwa hawajui, lakini nitakuelekeza baadhi ya sababu muhimu na za msingi zinazosababisha tuwe tunajenga fensi maeneo ya ujenzi za nyumba, hoteli za kawaida, za ghorofa hivyo. Sasa kwa kifupi niweze kusema hivi, kana mimi uweze kunisikiliza katika hii video. Naanza kama ifuatavyo. Kwanza nataka nikusalimie bwana, habari yako rafiki yangu na mfuatiliaji wa elimu zangu hizi za ujenzi wa nyumba bora za kisasa kabisa. Ni matumaini yangu unaendelea kuchukua hatua muhimu ili kuhakikisha maisha yako na ya wale wanaokuzunguka yanakuwa bora kabisa na salama. Leo hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ ninakukaribisha sana. Karibu uweze kujifunza kuhusu umuhimu wa kuweka uzio kwenye eneo la ujenzi. Inawezekana umewahi kupita sehemu yenye ujenzi ukakuta wamezungushia mabati kuzunguka eneo lote la ujenzi na ukawa unajiuliza kwa nini wamefanya hivyo? Kuna sababu nzuri tu kwa nini eneo la ujenzi huwa linazungushiwa uzio, na hapa na kwenda kukuelezea kwa kina baadhi ya sababu hizo. Lakini kabla hatujajifunza sababu za uzio, hebu tuone kwanza uzio wa eneo la ujenzi unamaanisha nini? Naomba uendelee kunisikiliza kwa makini. Uzio wa eneo la ujenzi unamaanisha nini? Maana ya uzio. Nikizungumzia hapa neno uzio ni lugha la Kiswahili, neno la Kiswahili. Kwa Kiingereza tumezoea kuliita fence. Sasa hili neno fence kwa hapa Tanzania linatumika kama ni neno la Kiswahili, lakini sio, hatuna neno la Kiswahili linaloita fence. Najua tuna maneno mengi ambayo tumegeuza kutoka kwa Kiingereza tunaifanya kama kuwa ni lugha ya maneno ya Kiswahili, lakini sio. Kwa hapa ninapozungumzia uzio namaanisha fence. Kuna fence, kuna huo uzio, hiyo ni kitu kimoja, kuna ua, hicho yote ni kitu kimoja. Sasa ngoja nianze rasmi. Maana ya uzio au unaweza kusema maana ya fence. Uzio wa eneo la ujenzi, hii ndio kwa Kiingereza wanaita site holding. Huu ni aina ya uzio unaojengwa kwa matumizi ya muda mfupi kuzunguka eneo la ujenzi. Lakini kumbuke kwamba ujenzi wa matumizi ya muda mfupi nitakuelezea na ni material gani yanayotumika. Hii kwa ajili ya nini? Kuzunguka eneo la ujenzi wa uzio. Ujenzi wa uzio huu ni muhimu sana na ni moja ya matakwa muhimu kutoka kwenye sheria za majenzi zinazotumika sehemu mbalimbali. Uzio huu unaweza kujengwa kwa mabati. Hii ndio mara nyingi inatumika sehemu nyingi sana, najua wengi mmeshuhudia kuhusiana na hili kwa ujenzi wa mabati. Pia unaweza kujengwa kwa matofali au mabanzi. Hayo yote yatatoweza kutegemeana na ukubwa au umuhimu wa project. Uzio huu pia hujengwa kabla ya ujenzi haujaanza na huondolewa pale ujenzi unapokuwa umekamilika. Sawa? Licha ya kuwa kuna wengine huwa wanajenga kabisa uzio wa matofali wa moja kwa moja wa kudumu, na yenyewe pia ni sawa kabisa. Wanajenga fence kabisa ya kudumu kwamba nyumba atakapokuja kujenga nyumba yake asipate shida tena swala la ujenzi wa fence. Mfano wa uzio wa mabati uliojengwa kuzunguka eneo la ujenzi. Nadhani hata kwenye picha hapo unajiona hizi fence za mabati, uzio wa mabati. Kwa nini kuweka uzio eneo la ujenzi? Zifuatazo ni sababu muhimu za kuweka uzio kwenye eneo la ujenzi. Nitakuelezea tu baadhi ya sababu hapa. Sababu ya kwanza na kubwa ni usalama.
Uzio unahakikisha usalama wa wafanyakazi, wageni wanaokuja saiti, pamoja na wanajamii wanaozunguka eneo la ujenzi. Eneo la ujenzi linaweza kuwa na mashimo mashimo, misumari, mizigo mizito na vingine vingi. Hivyo usipoweka uzio ni rahisi kutokea ajali za hapa na pale, na ajali nyingine zinaweza kuwa mbaya kabisa, zinazoweza kusababisha mpaka mauti. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ulinzi na usalama wa mali zilizopo eneo la ujenzi. Kwenye eneo la ujenzi huwa kuna malighafi mbalimbali za kujengea, na kama tunavyojua baadhi ya watu huwa sio waaminifu, hivyo unapoweka uzio unapunguza uwezekano wa kuibiwa mali ghafi za ujenzi katika eneo husika. Sababu ya tatu, kuhakikisha watu sahihi tu ndio wanaingia eneo la ujenzi. Unapoweka uzio kunakuwa na geti maalum la kuingilia na kutokea, hivyo ni rahisi kuhakikisha wale wanaohusika na ujenzi tu ndio wanakuwa kwenye eneo la ujenzi. Sababu ya nne, kutumia sehemu hii ya uzio kuweka matangazo yanayohusiana na kampuni inayofanya ujenzi wa mradi husika. Kampuni inayofanya ujenzi inaweza kutumia uzio huu kujitangaza na kutafuta wateja zaidi kwa kuonyesha kile wanachofanya na uwezo wao kwa ujumla. Hii ni njia rahisi kabisa ya kujitangaza na kukuza biashara. Nadhani kuna mabango huwa tunaweka pale nje ya uzio pale, pia huwa yanatangazia, na kuna baadhi ya sehemu nyingine utakuta kwenye kuzunguka yale mabati watu wamepaka rangi vizuri na wakaweka matangazo yao pale, mapaka paka wanavyojua wao, paka panavutia vizuri. Mfano wa uzio wa nyavu za chuma kuzunguka eneo la ujenzi. Hizi nyavu unazoziona hizi tumezoea kuita waya. Sasa basi, hiyo nilikuwa na kuonyesha, lakini matumizi yake yanafanana. Sasa bwana, tukiwa hapa hapa kwa mjenzi wa nyumba, ndio kwa naendelea kutajia hayo ndio mambo muhimu zaidi. Yani yapo mengi, lakini hayo ndio mambo muhimu zaidi inapokuja suala la uzio kwenye eneo la ujenzi. Zipo faida nyingine, lakini kwa hapa naona tuishie tu hapa. Nimeweza kutajia faida za muhimu, kwa hiyo inatosha. Cha msingi, unapojenga uzio hakikisha uzio huo uko imara ili usiezuliwe na upepo, ikiwa ni uzio wa mabati au mabanzi, usiezuliwe na upepo kirahisi au kuharibiwa na watu kwa haraka. Uzio ni muhimu sana na unasaidia kutunza eneo lako la ujenzi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa wanajengea tofali, basi ujengea tofali ile fence inakuwa ya kudumu, ambapo ujenzi wa nyumba ndani utakapokamilika, basi na yenyewe fence inakuwa imeshakamilika. Kwa ukitaka kuendelea kupata elimu zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia unaweza kuwasiliana na mimi mwenyewe kwa kutumia mawasiliano hayo. Hayo mawasiliano unazoyaona ni ya kwangu mimi mwenyewe kwenye hiyo mitandao mbalimbali ya kijamii, au unaweza kutembelea kwenye mjenzi wa nyumba tz2020.blogspot.com. Pia nakukumbusha kwamba tunachora ramani za nyumba za aina zote, tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba za aina zote, tunapiga plasta, tunajenga tiles, rangi na tunafanya finishing za aina zote katika nyumba. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hizo hizo ulizoendelea kuziona hapo. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Uwe na siku njema na nakutakia majukumu mema ya kila laheri. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Shukrani.